Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia buheri wa afya njema. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa za masumbwi, na safari hii naendeleza kile ambacho amekianzisha Hassan Mwakinyo baada ya pambano lake la pale Dodoma. Akalalamikia uongozi kuhusiana na matokeo kucheleweshwa kupelekwa kule BoxRec, mtandao ambao unahifadhi kumbukumbu na rekodi za mabondia duniani. Baada ya hapo, rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC cha Urembo Palasa akajitokeza akawa amemjibu Hassan Mwakinyo utaratibu na namna ambavyo matokeo yanavyopelekwa kule BoxRec na ili mambo yawe sawa. Na vigezo vikubwa akawa ametaja kwamba lazima pambano lako liwe na video ambayo inaonekana YouTube, na baada ya hapo inakuwa urahisi sasa wa matokeo haya kuweza kusubmitiwa kule, yani kufikishwa kule katika mtandao wa BoxRec. Leo hii Mfaume kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia video fupi akifafanua namna ambavyo anafahamu yeye kwa utaratibu ambao unatumika kuweza kupeleka rekodi za bondia kwenye mtandao huo wa BoxRec. Lakini cha pili ambacho ameweza kukizungumza, ametaka Hassan Mwakinyo afunge mdomo na aweze kuheshimu mamlaka ambayo imepewa dhamana kuweza kusimamia mchezo wa masumbwi nchini. Amejaribu kutoa pia takwimu na mapambano kadhaa ambayo ya kwake ambayo hayajaingizwa kule BoxRec, lakini pia amejaribu kutaja na mabondia wengine ambao rekodi zao hazijawekwa kule BoxRec. Kwa hiyo amesema ni jambo la kawaida, jambo ambalo haitakiwi mtu uweze kupiga kelele kuhusiana na matokeo yako kuweza kuwekwa kwenye mtandao wa BoxRec. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Huyo hapa Mfaume akielezea kwa uzuri kile ambacho anakifahamu kuhusiana na mtandao wa BoxRec, lakini pia onyo ambalo amempa Hassan Mwakinyo na wengine ambao walikuwa wana wazo la kuweza kujitokeza na kuzungumzia suala la kuweka matokeo kwenye mtandao wa BoxRec.
Mfaume hapa, mapafu ya mbwa, wengi wanapenda kuniita Tanzania One. Bwana, nimesikia kelele zimekuwa nyingi sana. Nataka nizinyamazishe hizi kelele. Mimi ni bondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania. Nimecheza mapambano mengi na mabondia wengi tofauti na wakali, nimecheza dabi nyingi, lakini pia vile vile kuna baadhi ya mapambano yangu mpaka leo ya kuingizwa katika BoxRec na mengine yameweza kutolewa sare, mtu anaacha mwenyewe kupigana ile Arusha, lakini matokeo yanakuja kutolewa draw. Lakini siwezi kulalamika kwa sababu mamlaka tayari imeshaamua. Nimecheza na bondia Chikoni Makawa, pambano la ubingwa Afrika Mashariki na Kati, alikuingizwa, na kuna pambano langu nyingine limekatishwa raundi ya 6 dhidi ya Deo Samuel. Na sio mimi tu, Ibrahim Class alicheza na Simon Ngoma, bondia kutoka Zambia, pambano lake alikuingizwa. Toa Kiduku alicheza na ule Mfilipino pale PTA alikuingizwa. Selemani Kidunda pambano lake alicheza pale Next Door Arena alikuingizwa, kina gari ya 5, na pambano nyingine kubwa kabisa ilikuwa na upinzani Isa na Mpepeche pamoja na Juma Choki alikuingizwa mpaka leo. Kwa hiyo naweza nikasema na kuto kuingizwa mapambano haya sio tu katika kamisheni ya TPBRC, toka miaka hiyo kabla hata ya TPBRC. Kwa hiyo tuwe na nidhamu boxers, zinapotokea changamoto kama hizi tujue ni namna gani ya kutatua, kwa sababu ni miaka kadhaa mpaka sasa na bado changamoto hizi zipo, ni za kawaida na kuanzia kwako wewe tu unaipiga piga kelele kama nanili. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tuwe na nidhamu na tuheshimu mamlaka. Hizi changamoto ni za kawaida ndogo ndogo, kwa sababu chama cha BoxRec sio chama cha kampuni, ni ya mtu binafsi. Hii ni BoxRec, kazi yake ni kuhifadhi kumbukumbu, na hauwezi kuingiziwa BoxRec kama hazikupatikana video. Na pia vile TPBRC mara nyingi tunaonaga kwenye mapambano mengi mapromota ndio wanakuwa na video. Sasa unakuta promota amefanya event kubwa alafu hajapata usingizi takriban wiki nzima, kama tunavyojua katika mambo ya promotion. Na pia vile tupunguze ukali wa maneno, tunaweza tukawakosa wadhamini.
Yes, Hiki ndicho ambacho amekizungumza bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Mfaume Mfaume baada ya Hassan Mwakinyo kulalamika pambano lake ambalo alipanda ulingoni tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023, wiki tatu zilizopita, baada ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Kuvesa Katembo kutoka pale DR Congo. Matokeo yake hayakuwekwa BOXREC. Alichokihoji Hassan Mwakinyo ni kwamba inawezekaneje pambano la Twaha Kiduku ambaye alipanda ulingoni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023 matokeo yake yameweza kuwekwa BOXREC kwa haraka zaidi, tofauti na pambano lililofuata ambalo la kwake lililofanyika tarehe 23. Baada ya tarehe 22, tarehe 23, kwa nini matokeo yalikuwa hajawekwa kwenye mtandao wa BOXREC? Na akafika mbali zaidi Hassan Mwakinyo akasema kwamba anahisi uongozi unafanya kazi kwa chuki na kwa ubaguzi. Akawa ameiomba Wizara ya Michezo kupitia mawaziri waweze kulishughulikia hili kwa haraka zaidi ili kila kitu kiweze kukaa sawa. Baada ya hapo, siku ya pili tukamsikia Rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania Chaurembo Palasa, naye akawa amejitokeza akasema changamoto iliyojitokeza kwenye kuwasilisha matokeo ya Hassan Mwakinyo kwenye mtandao wa BOXREC ulitokana na changamoto ya kutokupatikana kwa uzuri video ambayo huwa wanaitazama ikiwa YouTube, na inakuwa rahisi sana kuweza kukusanya matokeo kwenye mtandao huo wa BOXREC. Tofauti na hapo, huwa ina wawilia ugumu wa kuchapisha matokeo ya pambano husika kwenye mtandao huo wa kuhifadhi kumbukumbu na rekodi za mabondia duniani. Kwa hiyo Mfaume Mfaume naye amepiga kwenye mshono sababu ambazo amezitoa Rais Chaurembo Palasa, yeye naye ameweza kuzipigilia msumari na amewazungumzia mapromota wao wana kazi ya kuweza kuwa na hizo video, lakini amesema mchaka mchaka kuweza kuandaa pambano wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kuweza kupata kila kitu kikiwa katika usahihi wake. Lakini kwa ufupi ni kwamba Hassan Mwakinyo tayari matokeo yake yameshawekwa kule BOXREC na ukifika pale kila kitu kiko sawa. Je, we mdau una maoni gani kwenye hili jambo? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.